Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mifumo ya hifadhi ya jamii huongeza kiwango cha pensheni ya kila mwezi kwa wastaafu mara baada ya kufanya tathmini na kujua uendelevu wake na uwezo wa kulipa mafao kwa wanachama wake. Tathmini hiyo hufanyika kila baada ya miaka 3 kwa kipindi kifupi, miaka 5 kwa kipindi cha kati na miaka 10 kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Spika, kanuni ya ulipaji wa mafao namba 11 kanuni ndogo ya kwanza za mwaka 2018 zinaelekeza mfuko wa PSSSF kuongeza pensheni kwa kuzingatia mfumuko wa bei na uendelevu wa mfuko kila baada ya miaka 3. Hata hivyo, ninayo furaha kukuarifu na kuarifu bunge lako tukufu kuwa hadi sasa wastaafu wote wa serikali walishaboreshewa pensheni zao za kila mwezi, ambapo kiwango cha chini cha shilingi 100,000 inaendelea kulipwa tofauti na hapo ilivyokuwa awali. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri yanayoridhisha. Swali langu la kwanza, je, serikali imejipangaje kuhusu kulipa mafao ya wastaafu ambao hawajapata mafao hayo, nikitolea mfano wafanyakazi wa Shirika la Ndege Tanzania? Swali langu la pili, je, ni hatua gani mnachukua kwa waajiri ambao hawalipi michango ya wanachama kwa wakati? Asante.
Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na malipo au ucheleweshaji wa mafao, tayari kwenye hatua hiyo Mheshimiwa Spika tumeshavuka. Sasa mpaka sasa mifuko yetu PSSSF pamoja na NSSF tayari tumekwisha kuanza utaratibu wa ulipaji kupitia mfumo wa teknolojia ya TEHAMA, ambapo wanachama wote wanapewa hata taarifa sasa kupitia simu za mkononi au simu ya kiganjani, na yeyote yule ambaye amekuwa amecheleweshewa kupata mafao yake, tumekuwa tukichukua hatua hasa katika kuhakikisha kwamba tunapata nyaraka zao sahihi na kwa wakati ili waweze kuweza kulipwa. Kwa hiyo wachache sana ambao wanapata changamoto hizo kwa sasa, na ikitokea changamoto hizo zinatokea, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukiwaomba aidha kupitia Mheshimiwa Waziri ambaye alizunguka mikoa karibia nchi nzima kwa kupitia kikanda kwenye majiji, alikutana na wastaafu na tumekuwa tukipokea na tuna deski maalum la kupokea changamoto hizo. Kwa hiyo kama zipo, nimuombe Mheshimiwa mbunge anifikishie, ikiwa ni pamoja na za ATCL. Kwa taarifa tulizonazo ofisini tayari wapo walikwisha kulipwa zaidi ya wafanyakazi 500, na wale wachache ambao walikuwa na changamoto Mheshimiwa, ilikuwa ni kuhusiana na taarifa sahihi hazikuweza kuwasilishwa ofisini ili waweze kulipwa. Kama watakuwa wamepata nyaraka na taarifa sahihi, tuko tayari kuweza kuwalipa mafao yao. Kuhusu swali la pili Mheshimiwa Spika, kuhusu waajiri kuto kuwasilisha michango kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mifuko hii inazo sheria ambayo inaianzisha, na katika sheria hizi zinaeleza na ni kosa kwa mwajiri kuto kuwasilisha michango kwa wakati katika mifuko hii kwa ajili ya wanachama, na ikitokea hivyo hata mahakamani, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilitunga sheria hii kwa kujua umuhimu wa watu hawa, ni katika mfumo wa summary suit. Kwa hiyo unapelekwa mahakamani, hakuna kujitetea na tunachukua hatua. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo watakuwa wamechelewesha michango, kwa kweli nitoe rai kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba tunawataka waajiri wote nchini kutekeleza hilo, kupeleka michango kwa wakati ya wanachama ili wasisumbuke, lakini pia sisi kutupunguzia mashauri yaliyopo mahakamani. Mpaka sasa tuna mashauri zaidi ya 26 Mheshimiwa Spika, na tumechukua hatua. Asante Mheshimiwa Spika.